Habari ambazo tumezipokea muda mchache uliopita ni kwamba watu 21 wamethibitishwa kufariki katika ajali ambayo imetokea kwenye barabara ya Kisumu Kakamega jioni ya leo.
Na mtazamaji, tunafahamishwa kwamba basi hilo lilikuwa limebeba waombolezaji, na taarifa hiyo imeweza kuthibitishwa na kamanda wa trafiki ambaye anajulikana kama Bwana Peter Maina. Na kwa sasa tunataka tuungane na mwanahabari wetu Judith Omondi Cherono atujuze mengi tu ya kinachojiri kufikia sasa.
Naam, Judith, tujuze zaidi, labda hawa waliofariki 21 wangapi walikuwa ni watu wazima, kuna watoto ama ilikuwa namna gani hadi ajali hii ikatokea?
Sana mwenzangu, ni hakika siku ama ni wakati mgumu kabisa kwa wakazi wa Kisumu hapa. Ajali ambayo imeweza kutokezea na inaarifiwa kuwa ni basi ya shule ambayo ilikuwa imebeba abiria waliokuwa wanatoka Matanga katika sehemu za magharibi, na kulingana na ripoti kutoka kamanda wa trafiki Peter Maina hapa Kisumu, amesema kuwa watu 21 wameaga dunia, wengine watano wakiwa na majeruhi ya hali ya mahututi na wengine 15 wako na majeraha mbalimbali ikiwemo mtoto mmoja wa miezi 9, samahani, miezi 8. Na sasa tupate tu kutoka kwa mmoja wa watu wa first aid ambao walikuja hapa kufanya rescue operation na kupeleka wale majeraha katika hospitali kuu ya mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga. Karibu sana kwa kujiunga nasi. Naomba ujitambulishe kwa majina kisha utueleze ni yapi yametokezea na utupe kwa mafana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eli Charles Omogo. Mimi ni mmoja wao ambao wamekuja hapa kufanya rescue kwa wale ambao wameathirika kwenye ajali hili. Mimi mwenyewe nimetoka Kakamega jioni hii na hii basi nimepita pale Kiboswa wakinunua mandizi. Nimekimbia kufika tu kwa ofisi yetu, ya Red Cross pale, nikajulishwa kwamba nyuma yangu kunayo ajali. Basi nimekuja mbio na ambulance mbalimbali zimefika hapa. Tumekuwa na ambulance ya county, za St John, za Red Cross na mbalimbali kama za Taiba Hospital. Wamekuja wakatusaidia kubeba wale ambao walijeruhiwa wakapelekwa kwenye hospitali kuu ya Jaramogi ambapo wanasaidika pale, na pia kuna wale ambao wamefariki. Kupitia kwa kamanda mkuu wa trafiki amesema kwamba nambari ni 21, lakini mimi mwenyewe siwezi sema ni 21 manake bado tunaangalia wengine, tunaenda kwenye mochari tuangalie kama kunao wengine ambao wameongezeka. Kile ambacho tunasema ni ya kwamba ile roundabout imewekwa kubwa sana, na kwa hivyo hiyo roundabout sasa ikiwekwa kubwa, wakati magari zinajaribu kunavigate hiyo kona, wakimaliza kuchapa hiyo roundabout kubwa, wanajipata wanaelekea kwenye shimo kando ya barabara, na hivyo ndivyo wanapata ajali mara mingi sana. Kuna ukuta inajengwa kando ya hiyo kanisa, kuna kanisa hapa na hii kanisa mara wanajenga ukuta gari inabomoa, wanajenga ukuta gari na magari zinabomoa. Basi tunaomba watu wa Kenha wakuje hand in hand, wajitokeze, watengeneze hii barabara, wapate suluhu ya mara moja. Naam, hayo ndio ninayo sasa hivi, unless kuna swali lolote nitajibu.
Naam, tumetosheka na taarifa yako.
Asante.
Shukran sana kwa kujiunga nasi katika runinga ya NTV. Na vile umesikia maoni kutoka tu pia hapa kwa wenyeji, wamesema kuwa kuna ajali zinafanyika mara kwa mara sababu ya mzunguko hiyo ambayo iko ama bend corner, kitu kama hiyo. So wale watu tunaambiwa kuwa walipokuwa wanatoka kwenye magharibi, sehemu za magharibi ikielekea Kisumu, lakini kabisa kwao tunaambiwa kuwa walikuwa wanaenda sehemu za Nyakach. Kwako mwenzangu.
Nam, asante sana Judith Cherono kwa taarifa hiyo, bila shaka ni ya kusikitisha. Na kutoka studio zetu za NTV tunasema makiwa.